Njiyũria wega waku, Jesũ ndakwamũkĩra, we gĩthima kĩa muoyo, therũka thĩinĩ wakwa, nginya tene na tene. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimieni. Bwana Yesu asifiwe. Mmebarikiwa kufika kwa ibada ya leo. Eka turungure na maromba. Baba, katika jina la Yesu tunasema asanti ni kwa kutuwezesha kufika leo katika ibada hii. Tunaomba Bwana uwepo wako uende nasi. Anza pamoja nasi hadi tamati mwisho, na tutakushukuru. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Ka twigue ndeto cia kututongoria muthenya wa umuthi.
Twigue ciugo cia gututongoria. Ukai kuri niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩngũmũhurũkia. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩngũmũhurũkia.
Bwana Yesu asifiwe. Kanya kau ni ka praise in worship. Ijeni nikenda.
Turingeni mpi cietu twinire Ngai uria utuete muoyo ntuku ya narua, na ethirwa atukinyithitie ndene kiuru kiawe, twethirwa turi agima, twethirwa twina ngwataniro na twirigirite kugaya mugate jwa Mwathani gukurukira metha yawe iria twigirite ntuku ya narua. Kwou twakinira Ngai tukimunenkera rugoco ruru ruria ruri irio ciawe, tumenye ati kinya tiu tukwenda kuria. Kwou uria ukamunenkera bia kuria nogu agakurera. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hai. Oh. Ndiarĩ mũini na rĩu nĩndĩraina. Ndiarĩ mũini na rĩu nĩndĩraina. Ndiarĩ mũini na rĩu nĩndĩraina. Nũndũ wa kũgĩa na Jesũ ngoro-inĩ. Ũu nĩguo ũgacokagia. Ndiarĩ mũini na rĩu nĩndĩraina nũndũ wa kũgĩa na Jesũ ngoro-inĩ. Tũringeni mpĩ rĩu. Ndiarĩ mũini na rĩu nĩndĩraina. Ndiarĩ mũini na rĩu nĩndĩraina. Ndiarĩ mũini na rĩu nĩndĩ.
Ndarĩ mũini na rĩu nĩndĩraina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndauga ndiarĩ mũini na rĩu nĩndĩraina. Ũkauga ndiarĩ mũini na rĩu Mungu wetu. Asante. Tuinue mikono yetu juu, tuabudu. Asante Yesu. Asante Jehova.
Sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha. Dhambi zangu
kuziosha.
Cha kutumaini sina
ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu nasimama.
Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Haleluya, ni salama.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Haleluya, ni salama.
Kanisa, turi anenkere kanya kega narua ga gwita mbere Ngai, ukiria Ngai, tugiria riitwa ria Murungu. Ira Murungu akurekere meeyia jaku na irema riaku na akukubali mbele zake asubuhi ya leo. Ambia Mungu asanti kwa sababu yeye ni Mungu wetu. Kila mtu tuko mbele za Bwana, tunaomba, tunainua jina la Bwana, tunaalika moto wa Bwana wa Roho Mtakatifu, tunaalika utukufu wa Bwana na uwepo wa Bwana ndani ya madhabahu haya siku ya leo. Bwana aponye, Bwana atuinue, Bwana atusikie kwa sababu ni Mungu wetu. Kila mtu tunaomba, tunaomba, tunaitana juu. Kila mtu tunajileta mbele za Mungu. Tunasema hatuwezi bila huyu Mungu wetu. Tunajileta mbele za Bwana tukiomba, atuoshe, atutakase, atukubali. Ni kwa sababu yeye ni Mungu wetu. Ira Murungu akurekere, ira Murungu arekere meeyia ja nthiguru. Ira Murungu arekere meeyia ja Members bonthe ba kanisa eje, Ngai aturekere, atwigirwe kiao, twirire meya jana betu kanisa, tutubu dhambi za wale wanatuongoza nyumbani na kanisani na kwa nchi yetu katika jina la Yesu.
Nĩtũkwĩhĩtie na gwĩcira ona gwĩka Ngai. Ĩtĩkĩra tu Jehova gũtũrekera tũhĩtũkĩre thakame yaku Ngai. Ĩtĩkĩra tu Gatũrũme ka ũthingu gũtũiguĩra tha kahinda gaka Ngai. Na nĩgetha woe ithenya rĩaku thĩinĩ witũ Jehova. Ũtũhũthĩre ta kĩndũ kĩa bata na kĩa goro kĩngĩruta wĩra ũngĩtĩka maitho-inĩ maku Jehova. Na nĩ tũgũkiuga wega
Ira Ngai aturekere meya jana betu baria twi nabo, aturekere meya jaritwa, aturekere meya jaria ibejaitwe ni antu baria twendete na baria tutiendete, that his presence may dwell with us this morning.
ĩtĩkĩra tu gatũrũme ka ũthingu kuma rĩrĩa Jehova twaciarirwo tũtũrĩte tũkwĩhĩtie, kuma rĩrĩa Jehova twaciarirwo.
Kanisa, twite mbere kwira Murungu ibwega ametutendea mambo. Ambia Mungu asanti kwa kukuweka hai. Ambia Mungu asanti kwa nguvu ulizo nazo nontu bwa gugukiria agakuleta aja. Cokia nkatho ni romba wanaromba Ngai akuigua. Cokia nkatho i muntu wanarwara Ngai amwaria. Cokia nkatho i baria bamburitwo bauma macibitari. Cokia nkatho ni our country Kenya, the Father Lord has brought us in the name of Jesus.
Nĩkĩo Jehova tũrakũhĩtũkĩra Ngai. Nĩ wega ka ũthingu nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa ũmĩte Jehova gũtũrũme ka ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa Jehova Ngai ũratũkinya mũthamaki wa athamaki. Ũrogocwo na ũrokumio mũthamaki wa athamaki. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa mawĩko maku.
Cokia nkatho ni ana betu walikuwa shule na sasa wamefunga. Tunaambia Mungu asante. Wamefunga shule wakafika nyumbani salama. Tunashukuru Mungu, tunasema asante.
Jehova nĩ wega nĩ tondũ wa ciana iria ũtũrathimĩte nacio. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo mbere ũcikarĩtie mahinda maya mothe cikarĩte. Nĩ wega nĩ tondũ no ũrathiĩ na mbere gũcikaria mũthamaki wa athamaki. Nĩ wega nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ũmagitĩrĩte.
Ingwitikia we are working together in this prayer. Thaa ino turiromba tugicokagia nkatho ni untu bwa convention iria twithiritwe twinio from Friday na mwanka nario twitite open air. Tucokie nkatho ni untu bwa muhunjia, tucokie nkatho kwa wale wamesikia tembea na mimi katika maombi, kwa sababu tunaomba pamoja kama kanisa. Shukuru Mungu kwa sababu ya convention, kwa sababu ya Mungu kutunenea. Shukuru Mungu kwa sababu ya the minister of the gospel, Reverend Mureithi, ambaye alinena nasi kwa jina la Yesu.
Tũkĩrathime ta yaku twagũtĩa na twakwambararia Mwathani. Nĩ tũrathiĩ na mbere kũrathimithia ndungata ciaku Jehova, nĩgetha ithiĩ na mbere kũheana kiugo gĩaku kĩega Jehova Ngai ũmũiguĩre.
Sasa kanisa, tunaombea ibada ya leo, tunaombea our preacher of the day, the minister of the gospel. Anaponena Mungu amtumie. Omba Mungu amtumie kwa sababu yako. Mungu anene na wewe kupitia mhubiri wa leo. Mwathani etania na atue in the message today. Etania na atue in the open air. Ngai arie na atue. Ngai athaure baingi. Ngai okirie kanitha. This church will not remain the same again. Ira Mwathani acemania nagwe. Nenkanira mobatu jaku kiri Ngai. Uria wigagua munenkere mirigo. Ira Mwathani agukamatira mirigo. The Lord is here. The Lord is here. The presence of the Lord is here. Ira Ngai akuigue, agukamatira mirigo, akuigirue kiao. Ira Murungu aririkane this country, aririkane this county, aririkane the sick. Turirikane baria arwaru kanisa. There are some people crying in the hospital once. Tubaririkane kuri bo bari mĩciĩ, baria aremerere, tubaririe wega bwa Ngai, kwa sababu huyu Mungu anatusikia na ni mwaminifu. Huyu Mungu ni Mungu anayetusikia. Omba, omba, omba kwa sababu ya rafiki yako, omba kwa sababu ya adui yako, omba kwa sababu ya hili kanisa, katika jina la Yesu. Sasa tunaombea the ministers of the gospel. Tunaombea our reverend, tunaombea baria baitaga ngugi ya evangelism in this church, tunaombea the parish evangelist, Turombere the youth pastor, tubarombere, tuwakabidhi the elders before the Lord. O muntu nere Ngai yontu ira Mwathani abaririkane baria batureraga kiroho, baria barombaira arwaru. We pray for them. Lord, remember them. Kanisa, tusimame. Wale tumeketi na uko na uwezo wa kusimama, tusimame tumalizie maombi pamoja. Ndukahituke Mwathani wa iguru, ndukahituke. Habundu Bwana ukimwambia asikupite, ndukahituke. Hatukiritie njara cietu ta kanisa mbere ya Murungu tuthithia conclusion. Inua mikono yako mbele za Mungu. Ndukahituke Mwathani wa iguru,
Ndukahĩtũke Mwathani
wa iguru,
ndukahĩtũke
Mwathani wa iguru, ndakuhoya
Mwathani,
unjiguire tha Mwathani wa iguru, unjiguire Mwathani wa iguru, unjiguire tha Mwathani.
tha Ndagũthaitha Mwathani.
Ngai, kanitha waku tukiritie njara ciatu mbere yaku rukiriro narua tugikwira wi munene, wi kiboti, wi mutura moyo. Rĩrĩa twagwĩta nũtwĩtĩkaga Mwathani, nũtũrekaĩra mehia jetu Jesu, nũtũringaĩra biama, nũtuonekanĩrĩte, nũtũthithĩrĩtie mantu ja manene. Tunasema asanti. Kethira tigwa Mwathani guti wa cietu ethira akibebaga, kethira tigwa Baba tutithira twi mathabaũ jaja narua, tunasema asanti. Na nande Ngai no ntũrĩ aja na nũgũtuigua, tunaomba ujibu maombi ya kila mmoja wetu tunapoendelea kukulilia Bwana, tunapoendelea kukuita Mungu, naomba utuitike katika jina la Yesu. Kwa sababu ya nchi yetu tusikie, kwa sababu ya wagonjwa tusikie, kwa sababu ya hili kanisa tusikie, kwa sababu ya wale ambao wako na shida mbalimbali tusikie, na kwa sababu tumejileta mbele zako Bwana, usitu kama watoto wako. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Kanisa tuseme. Na riu tugwatanire na iromba ria Ithe witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwe, ũthamaki waku nĩ ũke, ta ũrĩa wendete we
nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku Ngai, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen.
Wekeni mikono pamoja kanisa, tunapofunguliwa mlango twikire njara amwe. There is power in praising God and clapping for him. Ntirauga twambirie, ntirauga twambirie mwitirungama. Kila mtu ambaye tuko kwa nyumba ya Mungu, there is power in praising God in a small way ĩrĩa tũngĩbota tũgĩtonya bau bainja tukirie njara igũrũ na tuite sauti twarie untu igũrũ tukiringaga mpe nario ikiumia kia evangelism tukira Ngai uri munene twite kwithirwa kwa Ngai no kene ukaringira Ngai mpio wikirite kirethio kena na ukiria igũrũ one nkwona gute kiembe na gute kimbo ndiende turi eganu one na inkwenda kuigua nkururo na nkemi tugicangiria Jesu one one two go. Uteja bou na nkarugaruga na utiu burarutha ukiria njara womba kurugaruga urugaruge ndigua wega tu na tukarutha wega ti kubenania yu.
Uruthe njara ugu na nkene riu twauga tukene. Riu ankuthura na nduigite tukene. Kanisa, there is power in praising God. Twikire njara amwe, tupigie Yesu na 1 minute kama ijaisha usiketi. Antu kuri antu bai na kwikiri. Ya kuria tukarutha ri tukara nthi na guti ku tuthiite. Robe 1 2 go 1 minute 1 minute 1 minute 1 minute 1 minute. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Minute na turiugite 1 minute. Thank you. God bless you.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Praise God. Wa, ni wega uu. Kanya kaka nitukukaribisha bonthe baria bangitha na presentation na ni ciiri aki kwaya na evangelism. So kwaya ijeni na mutikate thaa ijeni butwine.
Tigiti nĩ ũhonokia. Na inyuĩ arĩa mwahonokire. Cira wanyu nĩ mũritũ. Na inyuĩ arĩa mwahonokire. Aya cira wanyu nĩ mũritũ. Ai, ũrĩa mũgĩ nĩagate. Tigiti nĩ ũhonokia. Ũrĩa mũgĩ nĩagate. Tigiti nĩ ũhonokia. Hey, ũrĩa mũgĩ nĩagate. Tigiti ngari ĩno no gwĩthiĩra tigiti nĩ ũhonokia. Ai, ũrĩa mũgĩ nĩagate. Tigiti nĩ ũhonokia. Ũrĩa mũgĩ nĩagate. Tigiti nĩ ũhonokia. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Evangelism bwinthe bwinthe, muntu wonthe wa evangelism ijeni twine.
Mwathani we ũhonokanagia, mwaki waku
Ĩrĩa ya kĩwariĩ noguo magagĩthakara managĩ ake.
Habari ya watoto? Muko salama? Ah, good. Nyinyi sasa muko kwa likizo na tunaomba watoto mkae vizuri na wazazi wenu. Hiyo ndio maombi yetu kama wazazi. Kwa muda ambao mtakuwa nyumbani, muwe wa kutii wazazi na pia kuja kwa ibada. Tumeambiwa kuna convention ya Sunday school on Friday. Ni muhimu watoto mkaja hapa on Friday ili msome pamoja na walimu wa Sunday school. Na kwa hivyo kama wazazi tunawaombea amani, Mungu akae pamoja nasi. Kanisa nzima, Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu. Sasa nimekuwa kwa likizo na sasa hivi sasa ndio nimemwalika mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye tukiwa na evangelism ili akija tuanze pamoja. Kwa hivyo I want to welcome the servant of the Lord who is ministering to us today. Ninaweza kosa nafasi ya kuongea tena. Leo ni special day for us. Tutahudumiwa pamoja na tutabarikiwa. Kwa hivyo watoto wote, kama vile tunafanya tukiomba, tufanye hivyo ili tuwanenee baraka kwa maisha yenu. Na wazazi wote tuinueni mikono tuelekeze hao watoto. Remember as we pray kwa hawa pia wetu, Mungu awakumbuke na njia kuu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto hawa wamepiga magoti kwenye madhabahu haya, tukiwanenea baraka, wema wa Mungu kwa maisha yao. Tunawafunika na damu ya Yesu Kristo. Tunakataa mikosi, tunakataa mambo yote maovu kwa watoto hawa. Tunaomba ukawalinde maisha yao yote, wakaongozwe na Kristo Yesu. Wewe uliye wa ajabu, tunawaombea amani, especially wakati huu wako kwa likizo, uwalinde, ukae pamoja na wao. Wazazi wao wapatie kile wanahitaji kulea watoto hawa. Na pia tuwaombea walimu wa Sunday school wanapofunza watoto hawa, twaomba uwe pamoja na wao. Tunanena baraka kwa kila mmoja wetu katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame ili tukiri imani ya mitume pamoja. Na nitukumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwe nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu ekarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Asante, mwenende na amani ya Yesu. Watoto wanapotoka ni muhimu kusema leo tuko na wageni, na wageni wengi wanaweza kuwa na shida ya kuelewa Gichuka na mother tongue. Kwa hivyo sometimes tukitumia Kiswahili mtupende tu vile tulivyo, kwa sababu kuna wageni, nimenotice kuna wageni hapa ambao tukiongea Kimeru hawataweza kupata what you are saying. So tupendaneni, hata tukitumia Kiswahili tukimix kidogo, tunaendelea pamoja na itakuwa mzuri sana kwa kila mmoja wetu. And therefore Na welcome kila mmoja. Mesikia familia ya Muchai mahali tulikuwa na Ambario, kuna wengine pia hawajawahi kuja kanisani na wameingia leo siku ya kwanza. Tunataka kuambia asanteni, karibuni sana. Ni muhimu hata watu kuja na kusema asante, kama vile wametupea barua ya kushukuru, we want to also to appreciate that wamekuja ili tuweze kuungana pamoja. And therefore I welcome all of you ili tubarikiwe na evangelism leo tunaposikiza neno la Bwana. Asante.
Keni tuthomerwe kithomo kia umuthi kuma First Chronicles chapter 4 verse 9 and 10.
Bwana Yesu asifiwe. Gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩkuma Maũndũ ma Matukũ ma Tene wa mbere 4:9 nginya 10. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Priscilla Gathigia na Jesu nĩ Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yakwa. Rekei tũhoe. Awa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo, twagũtĩĩa na twakwambararia mahinda maya tũrathiĩ kũthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩa kĩiganaine nawe. Ĩtĩkĩra gũkĩrũmĩrĩra mahinda marĩa tũgũgĩthoma, na nĩgetha gĩtuĩke ũteithio ona gĩtuĩke kĩgunu thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Nake Jabezu agĩtĩĩka mũno gũkĩra ariũ a ithe. Nake nyina amũtuire Jabezu, akiuga atĩrĩ, ndamũciarire na ruo rũnene. Nake Jabezu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli, akiuga atĩrĩ, hĩ, naarĩ korwo wandathima o kũndathima, na ũneneherie mũhaka wa bũrũri wakwa, na guoko gwaku gũikare hamwe na niĩ, na ũngitĩre ũũru, nĩgetha ndikanagwatwo nĩ kĩeha. Nake Ngai agĩĩtĩkĩra kũmũhe ũrĩa ahoete. Ngai arathime ithoma rĩake itheru.
Turungameni nikenda tukaribishe muunjia na chorus. Kwimo kuma masha matai na any chorus makena.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Turingeni mbe. Ngai wakwa, Ngai Ngai wakwa we wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa we wa magegania.
Haleluya.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Wĩkĩoti yoti
Wĩkĩoti we wa magegania. Wĩkĩhoti, wĩkĩhoti, wĩkĩhoti we wa magegania.
Aria na ithuĩ, aria na
Aria na ithuĩ we wa magegania. Aria na ithuĩ, aria na ithuĩ, aria na ithuĩ we wa magegania.
Ũtũrathime, ũtũrathime.
Tũrathime we wa magegania. Tũrathime, tũrathime, tũrathime we wa magegania.
Tũrathime,
Tũrathime we wa magegania. Tũrathime, rathime we wa magegania.
1, 2, 3, 4.
Jesus.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Ndamukethia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. I'm so happy, nimefurahi kuwa hapa, na kabla sijasema mambo mengi, mchungaji, asanti sana kwa sababu ya nafasi hii. Mchungaji wenu ni rafiki wangu wa miaka mingi. Tulisoma shule moja na tukaokoka wakati moja na tumeishi pamoja na tukajikuta pia sisi ni neighbors. Kwa hivyo tupatie mchungaji wenu makofi. Unaweza kaa. Sababu ya kumpigia mchungaji makofi ni kwa sababu ameweka uhusiano wa miaka mingi, na hiyo basi ni kusema yeye ni mtu wa watu. Na kabla sijaenda mbali sana, nikubalie tu niseme machache yangu alafu niweze kuwahubiria. Mimi naitwa Apostle Mureithi Patrick. Nilizaliwa Kiang'ondu, nikaishi Kiang'ondu 1998, nikahamia Nairobi, lakini huku ni nyumbani. Bwana asifiwe sana. Ninahubiri mahali kunaitwa Kayole, hapo ndio kanisa letu liko na kwingine, na Mungu ametubariki pamoja na mke wangu na watoto watatu. Niseme hiyo ndio niwe nimesema, nimedeclare wealth yangu yote. Bwana asifiwe sana. Kabla sijaenda mbali sana, pia nashukuru viongozi wa kanisa hili, mumefanya kazi nzuri sana. The last time nilihubiri hapa ilikuwa 2006. Kanisa haikukaa namna hii, kalikuwa kadogo, sasa ni nzuri sana na mumefanya kazi nzuri, tujipigie makofi. Na kwa sababu wakati huo pia nilihubiri, kulikuwa na mchango wa kujenga kanisa, nilitoa kitu kidogo ama kikubwa wakati huo. Hata mimi am a shareholder. Mkibarikiwa hata mimi hubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Na hiyo hakuna mtu anaweza nizuia, la sababu hata mimi niliwajibika. Amen. Kuna jamii ilisimama pale, ningewaomba wasimame, Elder Eliud na Elder Mercy na Caleb. Hawa watu wameniguza sana kwa sababu hawa ni viongozi wangu Nairobi, na waliamua kuja kwa sababu mchungaji wao ako hapa, wakaja kuwa na mimi. Sasa simpe makofi hawa watu jamani. These people are very special, very special kwangu. Tumekuwa na wao tangu nilipohamia Nairobi na wamesimama na mimi sana. Wakati nilikuwa sina hata gari na watoto wao walikuwa wadogo, I remember wananipea gari yao, wanabeba watoto wao, that is their last born, wanabeba watoto na mkono, mchungaji wao anatumia gari. Na kwa sababu hiyo hata wa leo unaona niko hapa na wanakuja. Unajua mchungaji, ukiona watu wanafanya hivyo ni kusema wanakupenda. Sasa siwapewe makofi ya hiyo pendo Bwana. Thank you so much, Elder Eliud, Elder Mercy and Caleb, my friend. Bwana akubariki. Sababu yenu tu nitajikakamua niongee Kiswahili, na nikirusha kichuka hapo ujue ni kama vile mhubiri anakosanga neno anaongea tongues. Amen. Bwana awabariki. Amen. Because I have my time and I'm an accountant, kwa hivyo najua ku account time vizuri. Mniamini tu hata nikiongea ongea hivi bado nitatumia muda wangu vizuri. Nikiwa hapa nimefurahi sana. Nimeona watu tulisoma na wao same class. Hiyo class ilikuwa imebarikiwa sana. And I would ask our brother Mwaniki to stand. Bwana asifiwe sana. Na Sister Rosalind to stand. Are we not blessed kwa hiyo darasa? Imagine hawa tulisoma na wao darasa moja tukamaliza wakati moja, na alikuwa golikipa wetu mnoma sana, apewe makofi. Bwana asifiwe sana. And nilipowaona nilisikia vizuri sana, kwa sababu when you see people ambao mlisoma na wao na wamesimama katika nyumba ya Mungu, ni jambo la kushukuru sana. Tafadhali tuishie Mungu. Hata kama hakuna kitu ingine Mungu anafanyanga, anafanyanga watu wanakaa sawa na mnakaa sawa. Bwana wabariki sana. Amen. But will I not, will I close this? Nitamalizia hapa kweli nikiwa sija introduce a cup. Oh, sorry.
Mwalimu, niombe tu simame. Nitafanya kazi tu sababu niko tu. Huyu dada pia singependa kumuacha. Bwana asifiwe sana. Huyu alikuwa mwalimu wangu Lower Primary. Amen. Apewe makofi ya kilo. Na nilifurahi sana nilipomuona. Lower Primary, imagine, na amesimama. Na alikuwa anahakikisha anatembea mpaka kwetu nyumbani. Sitaki kuambia mambo mengi hapo ndani. Lakini naweza, acha nisiseme, lakini alitupenda, ananiambia nisiseme. Alitupenda. And when I see her, I'm so happy. Alafu nilipooa, imagine, she was part of a delegation yenye ilikuja harusi yangu Nairobi. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Naweza sema tu nitakapokuwa mtu mzima nitafanyanga kama wewe, kufuata watu wangu. I want to also recognize two people also. Elder Lloyd and your wife. Simameni tu. Niwaambie tu mambo, sababu niko na nafasi yangu tu, nitawahubiria na niko na neno moto kabisa. Dakika moja tu nitamaliza. Hawa watu ni wa nguvu sana katika maisha yangu. Wakati nilikuwa kijana mdogo, nikawa sasa kijana barubaru, adolescence, na namna hii, namna hii, namna hii. Huyu dada yangu ndiye aliniita. This is my sister, our second born sister. Aliniita kwake, akaniongelesha, akaniambia, tafadhali usiharibu maisha yako, usiende kama vijana wabaya, simamia Kristo. Na nikampromise ya kwamba sitajichanganya. Na imagine sikujichanganya. Imagine. Bwana asifiwe sana. In 1986 huyu mzee akaja kwetu akachukua huyu dada. Nilimchukia, nikamwambia ukweli. Sababu my sister tulimpenda when my mother was unwell, sababu mama yetu alikuwa anagonjeka gonjeka. Huyu ndiye alikuwa mama yetu. Sasa huyu naye imagine akaja akachukua mama yetu. Kama mtoto niliona kama tumenyang'anywa, that's why uchungu ulikuwa naingia sasa. Lakini let me tell you, akawa mzuri sana kwetu. So much. In fact, na sijui kama alijua nilikuwa nimekasirika ama nini. Aliniita akanibariki na mbuzi. Kambuzi ya my first goat in life. Akanibariki nikaipiga kutoka kwake mpaka Kiang'ondu. Na nikiwa college, akaja siku moja nikiwa nimeishiwa sana. Akanitafuta kule nilikuwa nasomea, akanipea some money. Sijawahi sahau. My brother, sijawahi lipa hiyo pesa. Mungu akiniwezesha, hata kama sitaweza lipa, nitakuanga tu na kukumbusha kwamba mlifanyia kazi nzuri sana. So Mungu awabariki sana na aweke miaka mingi. Amen. I owe a lot kwa kusimama kwangu. I owe a lot to you kwa sababu mliweka njia tukafuata, mkaanza wokovu tukaona ni mzuri, na hiyo najua nikilipwa mbinguni kuna shares zitaanguka kwenu. Mungu awabariki. Tuwape makofi. Amen. Nikitaja nyote nitamalizia wapi sasa? Mrs. Mesheni, God bless you. Naweza wataja, nimeanza kuona vizuri sasa. Sasa naweza kuona mbali. Mko wengi, mko wazuri. Nikubalie tu niingie katika neno niwahubirie. Nimekuwa hapa kutoka Friday na nimependa watu wa hapa Chuka, na ninaamini siku moja Mungu akiniweka vyema na nipate nafasi ingine, hata kama sitaitwa nitapitia. Naelewa? Hiyo ni kujiita kiplani. Ati anandare gwitwa nkabe tukirogu mbirwe kethi antu. Nero nkethanie mbuge Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Mathayo 11:28. Hapo ndio tumekuwa tukifundisha. Na nikalimia hapo sana. Wacha niwaambie hivi. Nilipoanza kuhubiri, nilikaa chini ya mchungaji mmoja ambaye alipenda neno. Najua mchungaji ambaye anapenda neno hawezi kupoteza. Na mimi nasema hivi, maneno mengi yanafanyika katika dunia hii na yanapoteza watu wengi.
Kama unalifuata neno la Mungu na unajisomea neno la Mungu, hauwezi potea. Unaweza ambiwa kitu, ulize mtu iko wapi kwa Biblia, hiyo iko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nikaa chini ya mchungaji alipenda neno. Tukasoma siku moja one verse, tukaisoma asubuhi, tukaenda kulala. Siku ya pili akaniamusha, tukasoma hiyo hiyo. Siku ya tatu tukasoma hiyo. Akaniuliza unasikia nini? Akaniambia hivi, Murithi wathoma kiugo kia Mwathani ugakithoma ta buria kuru iricaga ibindi. Akanielezea, akaniambia mbwa anakulanga mfupa, anairusha juu, inaanguka, anapitia hapo, ana shughuli. Alafu anafika pale anajiambia pengine iliporuka juu ikiteremuka kuna tunyama tulimea, inakuja inakula tena, inaachana nayo, anaenda. Akifika pale anaona mbwa mwingine amekuja kwa hiyo mfupa, anakuja anambia achana na hii ni yangu, na alikuwa amemalizana nayo. Akaniambia ukilisoma neno la Mungu mara nyingi Mungu anakuzungumzia kwa njia tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hatuna Biblia ingine, ni hii. Ilihubiriwa na babu zetu, itahubiriwa na wazazi wetu, na tutaihubiri baada ya wakati huu, wengine watahubiri. Mathayo 11:28. Yesu akazungumza. Kabla ya hapa alikuwa amezungumzia watu. Akawaambia mimi ni nani? Akasema mimi ni mwana wa Mungu, muumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe sana. Kabla hamjauliza huyu anaongea ni nani, wacha niwaambie mimi ni nani. Juzi nikawaambia watoto hapa, waamini watu hapa, kuhusu watoto wengine mahali fulani walikuwa wanaongea kuhusu baba zao. Na unajua mtoto anaweza inulia baba ampandishie sana. Sasa mmoja akasema baba yangu ni mnoma, anafanyanga hivi, alitupeleka, alitununulia nini. Kijana mmoja amesikiza tu akasema, umewahi sikia Dead Sea? Dead Sea. Yes. Akasema it is my father who killed it. Yaani huyo baba aliua Dead Sea, aliua sea mpaka ikakufa. Si ni mnoma jameni? Yesu naye akasema mimi baba yangu ni muumba mbingu na nchi. Mtu akija atupatie qualification zake, kuna mambo akikwambia utaamini bila kuuliza maswali. Kwa mfano, and I'll ask you my brother, sababu hauko mbali. Imagine President Ruto saa hii akija akusalimie, Elder Eliud, I mean, Lloyd, how are you my brother? Tulikuwa na wewe Kapsabet Boys. Unanikumbuka? Ndio. Alafu akwambie nyumba yako iko tayari. Nimekujengea nyumba iko tayari. Si unajua ni nani anasema hivi? My brother, niambie, unaona hiyo nyumba kama bedroom ngapi?
16.
16 bedroom. Na unaona ikiwa kwa shamba inatoshana aje?
20 acres.
20 acres. Na hapo nje kuko aje?
Airstrip.
Wow. Kayole, Dandora ama wapi?
Machakos.
Now, I want you to see something. Huyu mtu aoni kitu kidogo. Are we together? Na ni mtu tu amekuangukia tu, akamwambia, my brother, uko tu unaanza kuona nyumba ambayo iko na ka swimming pool. Hata kama hujui kuswim, unajiona hapo nje tu. Hata kama utakanyanga tu maji hivi bila kuswim, lakini ni swimming pool yako. Na ni mtu tu. Kwa nini unaona hivi? Kwa sababu unajua the president of Kenya is not a poor man. Bwana asifiwe sana. Mtu mwingine afike hapa akwambia, how are you Reverend Felix? Mimi ndiye ule mzee wa Microsoft. Anaitwaje? Bill Gates. Akwambia mimi ndio Bill Gates. Utasikiaje? Do you know kuna mtu anaweza kusalimia ukose kuoga siku tatu? Oya, nyinyi wewe hujawahi ona kitu mtu amefanyiwa, anapigwa picha anaweka akumbukange. Ati mimi nimewahi salimia Moi. Unaheshimika sana. Yaani watu wa siku hizi wengine hawezi jua Moi. When Moi died, my son aniuliza, mbona watu wanapiga laini kuona mtu, kwani Moi ni nani? Nikamwambia ndugu, ungejua Moi kwamba tulikuwa tunapanga laini, Moi anakuja Meru. Tumepanga laini na Moi hajaoga saa hiyo Nairobi. Tumepanga laini.
Yule ana nguo nzuri anaomba, unajipaka Rexona, unamngoja tumuimbie, alafu ainame kwa hiyo gari apeane pesa ya hiyo shule. Hawangejua. Lakini imagine Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu, na huyu Mungu ni muumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe sana. Na sio Mungu akamlima kamoja. Watu wa Mungiki siku moja walileta shinda. My brother Reverend Joka, I think unajua Reverend Joka, wakamkapet, wakamwambia Mungu wa wazungu mnaongeanga, sisi ni watu wa Mungu wa mlima Kenya. Naye akacheka akamwambia, your God is very poor, Mungu wenu ni maskini. Wakamlima kamoja tu, Mount Kenya peke yake. Mimi Mungu wangu ni muumba mbingu na nchi na milima yote. Bwana asifiwe sana. Wewe ungependa Mungu wa Mungiki ama Mungu wa milima yote? This Jesus anasema mimi sio mtoto wa governor, mimi ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na mimi kila kitu Baba alicho nacho alinipatia, na yule mtu nitaweka huru anakuwa huru kabisa. Huyu ndiye Yesu anazungumza. Akishamaliza hivyo akasema, sasa njooni kwangu nyinyi mliolemewa na mizigo mizito. Akishasema hivyo akasema, sasa mkishajua mimi ni nani, njoo mliolemewa na mizigo mizito. Hii mizigo inaweza kuwa mizigo ya aina mingi sana, na kuna mizigo saa ingine inakuanga mzito, ukifikiria kupea Mungu unaona kama hataweza. Juzi niongea na kijana moja, nikamuuliza, amemaliza university vizuri, amepata vizuri sana, nikamkuta amekunywa pombe. Akanipigia usiku amekunywa, akaniambia mimi nimeamua kunywa pombe kwa sababu Mungu anipendi. Can you imagine? Na ni mtoto wa mchungaji. Nikamuuliza, Mungu hakupendi namna gani? Akaniambia naona vile Mungu anafanyia watu, anifanyii. Alafu kwa nini Mungu aliniumba nikiwa mfupi? That discouraged him. Akaniambia mimi niliambiwa hakuna jambo aliwezekani, na mimi sikujipenda kwamba mimi nilikuwa mfupi. Nikaenda fasting, nikaomba Mungu anifanye kuwa mrefu. Sasa ona, sasa ona. Ati hiyo inafanya akunywe pombe. Unajua, unaweza ona kama si mzigo, lakini kwa huyu mtoto ni mzigo kubwa sana. Shetani amemuonyesha jinsi yeye apendwi. Lakini ndugu, acha niseme hivi, usidharau ule uchungu, kwa sababu hata huo ni uchungu wa mtu. And to that Mungu anasema njoo kwangu. Nasema juzi mambo, mtu mmoja nilienda kwa nchi yao, nikakuta mama aliye na watoto 7 akagonjeka, akawa bedridden, haotoki kwa kitanda. Bwana yake tu ndiye alikuwa pale anampindua na nurse anampindua. 6 years hakuna mtoto wake mmoja aliwahi kuja kumtembelea. Mama akajaa uchungu kwa roho yake. Nilipokuwa namuombea, Mungu akanizungumzia, akaniambia kabla hujamuombea uponyaji, kwanza msaidie kusamehe, kwa sababu akifa vile alivyo hawezi fika mbinguni. Uchungu wa wale watu wamepitia. Yesu akasema hata ukiwa na huo uchungu njoo kwangu. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wanasema wacha nimalizane na uchungu alafu nikuje kwa Yesu. Nikawa nasema asubuhi, hata sisi wachungaji tuna uchungu wetu. Siku moja nikaenda kusaidia pastor moja ambaye mtoto wake alikufa. Alipokufa watu wakawekelea yeye mambo mengi, wakasema ameanza kusacrifice watoto, sasa amesacrifice wake, next ni wenu. Watu wote wana watoto wakatoka kanisa. Wakati anaomba laiti kumepatikana mtu aje anisaidie kuzika mtoto wangu, wakamuacha. Nikaungana na wachungaji wengine nikasema twende tusimame na huyu mchungaji, si wa kanisa letu, lakini ni mtu aliye na uchungu ambaye anahitaji kusaidiwa. Tukamwombea na yeye. Huyu mtu akaniambia, mchungaji, asanti kwa kuja na kusimama na mimi, lakini sidhani nitahubiri tena. Kama injili ni namna hii, wacha ikae. Afadhali nifungue matatu niende na matatu. Uchungu. Bwana asifiwe sana. Ni uchungu. Watoto walioachwa na baba na mama, na mama ajali kile vile wanaendelea. One day I was talking to a girl who lived with us.
Mimi naona saa ya kukula hataki kutokea kukula. Nikatuma mke wangu nikamwambia, let this girl come, wacha msichana akuje akule na sisi. Hataki. Wakati nilikaa chini kuongea na yeye akaniambia, baba yangu alikuwa a terrible man. Hakutaka kutuona karibu, na kitu ya kwanza akifika hivi ni kutufukuza. Kwa hivyo nilizoea mwanaume akifika ni kwenda Mungu aliyobeba. Na Yesu akasema walio na uchungu kama huu waje kwangu. Bwana asifiwe sana. Lakini mizigo ni mingi. Kuna watu ambao mizigo yao ni kukosa. Mzigo yao ni mambo waliotendewa wakiwa wachanga. Yesu akaangalia akasema, tukiwatuma kwa counselor, unaweza pelekea counselor shida zako. Siku moja mtu aliletwa kwangu nimfanyie counseling. I broke the counseling principles kwa sababu